Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara, kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, msimu mpya wa mwaka 2025 2026. Sote tunafahamu klabu ya soka Simba wapo katika harakati za kuweza kufanya sajili za wachezaji wazuri, ambapo wachezaji hawa moja kwa moja watakwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu ujao mwaka 2025 2026, ili klabu ya soka Simba waweze kukamilisha taratibu za wachezaji wa kujiunga na klabu hiyo. Ni lazima kuna nyota ambao watakwenda kutemwa. Sasa miongoni mwa mchezaji ambaye Simba wamepanga kumwacha ni beki wa katikati CHE Malone Fondoh, ambapo sote tunafahamu CHE Malone Fondoh ni mchezaji ambaye amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club mara baada ya kujiunga na klabu ya soka Simba katika msimu wa mwaka 2023 2024 akitokea katika klabu ya soka ya Coton Sport inayoshiriki ligi kuu nchini Kameruni. Wakati CHE Malone Fondoh anajiunga na klabu ya soka ya Simba, ndiye ambaye alikuwa mchezaji bora katika eneo la mabeki katika ligi kuu ya nchini Kameruni. Sasa kutokana na kiwango ambacho amekionyesha ndani ya klabu ya soka ya Simba hususan msimu huu, basi kwa upande mwingine kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba ameweza kupendekeza beki huyo asiongezewe mkataba kwa sababu amekuwa na makosa ya kurudia rudia. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye tunaona msimu uliopita amepelekea Simba kufungwa mabao kutokana na mistakes ambazo alikuwa akizifanya. Badala yake kocha amependekeza Simba waendelee kubakia na Chamou Karaboue, skipa huyo ambaye kwa upande mwingine naye pia anatokea katika nchi ya Kameruni. Kwa hiyo tunaona ndoa ya mchezaji CHE Malone Fondoh na klabu ya soka ya Simba Sports Club imefikia tamati rasmi mara baada ya kumaliza mkataba wake. Za ndani kabisa ni kwamba CHE Malone Fondoh anakwenda kujiunga na klabu ya soka ya USM Alger inayoshiriki ligi kuu pale nchini Algeria, kwa sababu wao ndio ambao wamefungua maongezi kwa ajili ya kuongea na mchezaji huyu ili waweze kumsajili. Kwa hiyo Simba wataingia sokoni kwa ajili ya kuweza kutafuta mchezaji ambaye moja kwa moja atakwenda kuvaa viatu vya CHE Malone Fondoh ambaye amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Nyota mwingine ambaye Simba wanatarajia kumvunjia mkataba wake ni mshambuliaji kinara, hapa tukienda kumuongelea Leonel Christian Ateba Mbida, ambapo nyota huyu vile vile ni mzaliwa kutokea nchini Kameruni. Kutokana na kiwango ambacho amekionyesha mwishoni mwa msimu, basi viongozi wengi wa klabu ya soka Simba hawajaridhishwa nacho. Kwa hiyo Simba wanaingia sokoni kwa ajili ya kumtafuta mshambuliaji ambaye atakwenda kuvivaa viatu vya Leonel Christian Ateba Mbida ambaye naye pia yupo mbioni kuvunjiwa mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na nyota mwingine ambaye Simba wanatarajia kumvunjia mkataba wake ni kiungo Debora Fernandes Mavambo. Tunafahamu Mavambo ni mchezaji ambaye anacheza katika eneo la kiungo wa chini namba 6. Ana uwezo wa kucheza namba 8, lakini kiungo huyu tunaona kwa mujibu wa kocha anaofahamika kwa jina la Fadlu Davids, pia hajaridhishwa na kiwango ambacho amekionyesha kiungo huyu. Kwa hiyo Simba wataingia sokoni kumsaka kiungo mwingine ambaye atakuja kuvaa viatu vya Debora Fernandes Mavambo. Kwa hiyo ndio hivyo tunaona Mavambo naye pia ni miongoni mwa mchezaji ambaye amevunjiwa mkataba wake na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na nyota mwingine wa mwisho mzawa ambaye yeye ndiye ambaye amependekeza kuvunjiwa mkataba wake ni Kibu Dennis Prosper. Sote tunafahamu Kibu Dennis Prosper aka Norway ni miongoni mwa mchezaji ambaye ana ndoto za kucheza soka nje ya Tanzania. Sasa habari kufikia kwa sasa yupo nchini Marekani katika moja ya klabu inayoshiriki ligi kuu nchini Marekani maarufu kama MLS, ambapo nyota huyu tunaona kwa upande mwingine anafanya majaribio katika klabu hiyo. Kama mambo yatakwenda sawa, basi klabu hiyo itatuma ofa ndani ya klabu ya soka ya Simba ili waweze kumsajili Kibu Dennis Prosper. Kwa hiyo Simba itawalazimu kuvunja mkataba wa mwaka mmoja uliosalia wa mchezaji huyo. Kwa hiyo Simba watakwenda kupata fedha kutoka kwa hiyo klabu ambayo Kibu Dennis Prosper anafanya chao. Lakini kumbukwe RS Berkane, klabu ya soka ya Al Ahli Tripoli pamoja Na klabu ya soka ya Kaizer Chiefs nao pia ni miongoni mwa klabu ambayo inahitaji huduma ya mchezaji Kibu Denis Prosper. Kwa hiyo za ndani kabisa kuna uwezekano Simba akavunja mkataba wa Kibu kwa kumuuza, kwa sababu ukiangalia nyota huyu amebakiza mkataba wa mwaka mmoja. Kwa Simba hawatokubali nyota huyu aje kuondoka akiwa huru. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao kwa sasa inasemekana kwamba wanakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa upande mwingine ndio listi ambayo itakwenda kutolewa mara baada ya wachezaji wengine kama mchezaji Aishi Manula, mchezaji anayofahamika kwa jina la Valentino Oma, mchezaji anayofahamika kwa jina la Omar Omar, mchezaji anayofahamika kwa jina la Fabrice Luamba Ngoma, Hussein Kaza, Agustino Kejefa kuweza kupewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Za ndani kabisa katika wachezaji wa kigeni wenye uhalali wa kubakia Simba ni golikipa Musa Kamara, Chamou Karaboue center back, bila kumsahau Elie Mpanzu Kibisawala, Steve Dese Mukwala na Jean Charles Ahoua. Hao ndio wachezaji pekee ambao Simba watakwenda kusalia nao kuelekea katika msimu ujao.